Kwa majina naitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Foundation ambayo tunajishughulisha na utoaji wa huduma za misaada ya kisheria kwa jamii, hususan katika kupambania ili haki zao ziweze kufikiwa kwa mujibu wa sheria kama zinavyoelekeza. Na aina ya misaada ni pamoja pia na kuwapa mawakili ili waende kuwasaidia kutoa uwakilishi katika vyombo vya uamuzi ili misingi ya haki ikapate kutendeka vyema kadri itavyoonekana inafaa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo basi sisi kama wadau siku kama siku ya leo, kwa kutambua pia kwamba tunapokea maofisa wengine wa idara ya mahakama, tukizungumzia kwamba ni mawakili ambao wameapishwa leo. Kwanza sisi ni jambo la furaha kwa sababu wapambanaji wanaendelea kuongezeka ili tuweze kufikia misingi ya haki na ikiwezekana tuweze kufikia katika ule mpango mkakati wa kwamba kila mwananchi pia kuwe kuna uwezekano wa kuwa na wakili wake binafsi wa kuweza kumsaidia kulingana na ongezeko la idadi ya watu katika miji na mikoa mbalimbali. Kuna sisi kama taasisi pia tunapenda tu kutumia fursa hii kuweza kuwapa ushauri, kuwaasa kwamba sasa kula kiapo na kile kiapo alichokula kama maofisa mahakama, yani mawakili wamekula kiapo katika dhumuni la kufanya uadilifu, kuhakikisha kwamba misingi ya sheria na haki inatendeka kama inavyotakikana na sheria zilizotungwa zilindwe ili zisiathiriwe na mtu wa aina yoyote, isipokuwa tu zile sheria ziweze kusimamiwa kama inavyotakikana. Na wamekula kile kiapo, maanake wanatakiwa watambue kwamba kiapo walichokula, heshima walionayo katika jamii ina thamani kubwa sana, na jukumu lao kubwa ni kulinda na kusimamia utawala wa sheria, kuwalinda watu wema na kupambana na waovu, ili tuweze kutengeneza taifa lenye haki na usawa. Kwa hiyo wakijua dhamana hiyo, maanake kwamba wanatakiwa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, hawatakiwi kujikweza, kujinyanyua mabega, kujiona wao ni bora kuliko watu wengine, isipokuwa tu kwamba tuje tuisaidie jamii ili jamii ikapate kufikia haki zao kwa mujibu wa sheria kama inavyotakiwa. Na pia vile vile wana jukumu la kuweza kutambua kwamba kuwa wakili au advocates, lengo ni kuja kusaidia jamii, kwamba taaluma ya sheria sio biashara, ni huduma. Kwa maana yake wanatakiwa kuja kuendelea kusaidia jamii ili kufikia huduma. Sasa wasije, yani watu waondoe ile dhana kwamba nitakwenda kuwa tajiri. Hicho kitu ambacho mimi nakishauri kwamba huo mtazamo uondoke, ili tuwe na mtazamo wa kusaidia jamii kama inavyotaka taaluma ya sheria, kwamba sheria ni huduma katika jamii kwa vyama mbalimbali. Kwa sababu kipindi hiki cha hapa katikati pia tumeona wanaharakati mbalimbali hususan wenye watu wenye ambapo kwenye vyama vya siasa wakiendelea kusemea na kwamba wanahitaji uwepo wa katiba au katiba ifanyiwe maboresho mbalimbali. Lakini sisi kama kituo tumekuwa tukifanya tafiti ya muda mrefu sana kuona je, katiba tulionayo ina shida kubwa kiasi hicho? Je, ni kweli wananchi wana utayari kupokea hiyo katiba? Katika engo ya kwanza tumejaribu kujiuliza, kwa sababu wasemaji wa wananchi tunasema ni bunge. Kwa sababu ndio maana pale wanapokutana bungeni sheria zinapitishwa pale, zinasimamiwa pale. Maana bunge ndio chombo chenye mamlaka ya kuwasemea wananchi na kuisimamia serikali, kusimamia bajeti pamoja na utunzi wa sheria. Ni bunge. Sasa je, tukajaribu kuona je, zinatumika lugha kusema wananchi, lakini ambao walikuwa kwa front ni baadhi ya wananchi na hususani ambao wapo katika mlengo wa vyama vya kisiasa. Lakini kwa kuwa sheria inaruhusu kwamba chama chochote, yani uwakilishi wa viongozi mbalimbali katika nyanja mbalimbali za serikali, itakuwa kuna viongozi wa kuchaguliwa na viongozi wa kuteuliwa, ambao viongozi wa kuchaguliwa watatokana na chama cha siasa. Kwa maana kwamba tukifanya tafakari ya vitu kadha wa kadha, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina mushkeli, kwa kuwa katiba imetoa nafasi ya demokrasia, na ndio maana kuna vipindi vya aina mbili, miaka mitano, miaka mitano kama wananchi wataendelea kulizia, na kwa 10 tunapokezana kijiti kwamba huyu anaingia, huyu anaingia. Kwa anaingia kwa demokrasia, anatoka kwa demokrasia.
Lakini shida inapokuja kwamba mtawala anaweza kuwa na madaraka ya kifalme, tukasema ni madaraka ya kikatiba, kumbe hapana, ni kwa kuwa chama alichotoka huenda katiba yao ikawa ina tatizo. Kwa mfano, mimi sio mwanachama wa chama chochote, ila nilikuwa nikipenda sana ACT Wazalendo, kwamba Chama cha Mapinduzi CCM katiba yao kwamba rais pia ndio huyo atakuwa mwenyekiti wa chama. Maanake huku anapewa majukumu ya kuvaa kofia watu wote wasiokuwa na chama katika nafasi ya yule rais, kwamba yeye ndio msemaji wa mwisho, yeye ndio amiri jeshi mkuu, yeye ndio kiongozi mkuu wa nchi na serikali, yeye ndio mwenye mamlaka kutangaza hali ya hatari. Hiyo ndio katiba inavyompa madaraka ya rais. Alafu huku huku pia mnampa madaraka ya chama. Akati kazi ya chama ambacho kimemtoa huyo kiongozi au rais, kazi ya chama ni kumsimamia au kuhakikisha kwamba vile vipaumbele vya chama kupitia ilani yao inasimamiwa itakavyo. Sasa huyo ambaye memba wa rais ndio mwenyekiti. Sasa wewe unaweza ukamhoji wapi? Yaani yeye ndio mwenyekiti, ndio mamlaka ya kuitisha mikutano mbalimbali. Halafu anakuja pale na kofia yake kama rais, maana ile kofia anatembea nayo mahala popote. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa namna ya kuweza kukosoa katika masuala ya utendaji kazi wa rais na kushauri, kuna mambo kadha wa kadha hapa. Inahitaji ufundi wa hali ya juu na nidhamu ya hali ya juu, sio kama tunavyofikiria. Kwa maana yake ni kwamba ili kuweza kutengeneza utaratibu wa justice na kupuuzia madaraka, maki wangeacha kwamba mtu anatolewa na chama asimame kama serikali, aunde serikali huku chama kisimame kama chama. Hizi kofia mbili. Lakini make tunaona kwamba labda sababu ya kutotenganisha hizi kofia, maana unaweza ukasema ni hofu, kwa maana kwamba watu wanaweza kujiuliza kwamba kama labda rais haendi, kuna watu hapo kwenye chama wanataka baadhi ya vitu vyao fulani vitekelezwe, rais labda anakataa, wanasema wanaweza kumuundia dhengo kuweza kumtengua, kumfutia wanachama ili. Hizi ni hofu. Kwa hiyo nadhani tuondoe hofu, twende kwenye uhalisia. Tukija katika vyama vingine, kwa mfano chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wanasema ni Demokrasia na Maendeleo Chadema, wanahubiri, mwenyekiti wa chama hicho na wasaidizi wake wanahubiri demokrasia kila leo, kila uchao. Wanachochea sana, wanahubiri sana mabadiliko ya sheria mbalimbali kila uchao. Lakini pia vile vile siku zote wanasema usijigambe safi roho halafu vitendo vikawa ni dhaifu. Yaani nyumba ya mfalme pia haitakiwi kuwa na tuhuma. Pia vyama vya siasa virekebishe, vifanye mabadiliko, amendment za katiba zao, ili demokrasia ianze na huku, kwa sababu huku ndo tunaanza chama kinatakiwa kuletea viongozi wazuri ambao tutawaleta kwenye serikali ili kuweza kutengeneza uadilifu na misingi imara kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa kama katiba za vyama mbalimbali vya siasa vitakuwa vina mushkeli, yani hata umtoe mtu aina gani, yani huku atakuwa na pea pea, kwa sababu chama ambacho ametoka nacho misingi ya katiba yao haiko sawa sawa, haiko katika utaratibu wa haki. Kwa hiyo tunapozungumzia kufanya kazi mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia ni vyema, ningependa kushauri kwa wakati huu vyama vikae, vitafakari, vitazame madhaifu yao, watazame malimbikizo ya madaraka ambayo wamejipatia yasiyo na ukomo, wafanye mabadiliko, demokrasia ianzie huko. Alafu baada ya hapo twende katika kitu kingine. Pia kitu kingine ningependa pia kushauri pia viongozi wa dini. Viongozi wa dini ni watu muhimu sana katika taifa letu, hususan katika kuchochea na kusimamia amani. Na ndio maana katiba pia imeweka uhuru wa kuabudu. Huu ni uhuru wa kikatiba. Kwa madhumuni ya uhuru huu katiba kutambua, maana inatambua kwamba wapo watu ambao wana dini zao na wapo watu ambao hawana dini, ila wana uhuru wa kuabudu na kulingania amani, yani ili amani iendelee kuwepo. Kwa hiyo viongozi wa dini wajikite katika nafasi zao, na wao watakiwa pia, tunawashauri pia walinganie au waendelee kutoa mapendekezo ya mabadiliko ya sheria mbalimbali kwa mujibu wa kanuni zao. Kwa maana kanuni za kisayansi hazifungamani na kanuni za kidini. Ukizichanganya hizi kanuni za kisayansi na kanuni za kidini, yani hatuwezi kupata kitu. Kwa maana tulitegemea pia labda, kwa mfano mimi nilikuwa na ningeshauri kwa mfano viongozi wa kidini wangeibua hoja ambayo ingeleta mashiko sana, kwamba baadhi ya nchi tunaona madaktari wa kike wanawatibu wanawake wenzao, madaktari wa kiume wanawatibu wanaume wenzao, lakini katika nchi yetu ya Tanzania hichi kitu hakipo. Huku pia tunalingania faragha, haki za wanawake. Haki za wanawake ni pamoja na stara, Kustiri maungo yao. Dini inasema mwenye haki akiona kiungo cha mwanamke fulani anatakiwa awe nani? Kwa mfano mume ndo ana mamlaka kuona kiungo cha mkewe. Lakini yuko mtu mbadala pia anaweza kuviona akilazimishwa, maana akiona sababu ya ugonjwa, yule mtu anatakiwa akamtibia, akamchome sindano, amuone, aone faragha zake. Akati hiki kitu pia kuna vitu vya namna hii. Nadhani kama viongozi wa kidini wangejikita katika kuchochea sera na mabadiliko ya kanuni za kiafya, kwamba je, tunafungwa na kanuni na mabadiliko masuala ya kiafya duniani? Twende kwenye tafiti. Mbona baadhi ya nchi kama Irani wameweza? Kikubwa si wataalamu. Kitu gani kifanyike? Uadilifu uweje? Kwa sababu hata kwenye vyoo kuna choo cha mwanamume na choo cha wanawake. Hatuingiliani sehemu za umma. Kwa hiyo hivi ndio vitu vya msingi. Lakini ndio viongozi wa dini tuenda kusemea katiba. Wakati kuna msemo ulisema ya Kaisari aachiwe Kaisari, ya Mungu aachiwe Mungu. Kwa hiyo nadhani viongozi wa dini wao ni vyema sana wajikite katika utaratibu wao wa kulingania amani na kuweza kukaa na serikali kuweza kutengeneza kanuni pia ambazo zitashaibiana na uhuru wao wa kuabudu, ili kusio kuna mtu wa kuweza kuingilia au kukinzana vikali, hususani kwa vitu kama hivi. Na sisi kama watu watetezi wa hizi haki za wanawake, hiki tu hili jambo kwamba mwanamke kwenda kuonwa nani zake na mtu fulani au mwanaume, hiki ni kitu ambacho hiki kina ukakasi, ila kinafanyika kwa sababu ziko sheria, zipo kanuni na ni wajibu, kwa sababu mtu unaumwa, tunasema kwamba kama ilivyokuwa maiti hachagui sanda. Kwa hiyo maana yake pia lazima pia hivi ndio vitu vya msingi ambavyo tungevitarajia sisi kama taasisi viendelee kufanyika. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunaona kwamba katiba yetu kama alivyosema waziri wa katiba na sheria kwamba hatuna katiba mbaya. Katiba hii imetutoa katika kipindi ambacho ni kigumu. Hivi karibuni tumeondokewa na aliyokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi kwa madarakani. Lakini kwa sababu ya utulivu na katiba imekuwa sawa sawa, kijiti kimechukuliwa kwa amani. Maana Samia Suluhu Hassan amelisi. Ni kwa sababu ya katiba. Kwamba rais anapokuwa amekufa madarakani, mbadala wake atakuwa ni nani? Imetaja makamu wa rais. Ndio maana akala kiapo basi kwenda kwenye chaguzi. Tumefanya jambo hili, tumevuka katika kipengele hiki kwa amani. Hakuna mtu yote ambaye ameonyesha kwamba uroho wa madaraka kwenda kinyume na katiba. Maana katiba huku imeonyesha demokrasia ya kweli. Lakini demokrasia ya kweli inashindwa kufikiwa ni kulingana na katiba za vyama vya siasa. Pia wao wenyewe katiba zao hazitoi demokrasia ya kweli. Na kama kuna utaratibu wa demokrasia, katiba imekaa sawa, basi wasimamizi wa sheria au viongozi wa hizo ambao wanatakiwa kuzilinda hizo katiba zao ndani hawatoi demokrasia ya kweli ya wanachama kuhoji, kuwa na sera za uwazi na usawa.